Lakini leo makampuni makubwa, mtu akipewa kazi hardly 3 years ameshapotea. Sasa mnatusaidiaje kama nafikiri niongee kwa niaba ya wasanii, mnawasaidiaje hawa wasanii kutengeneza mfumo ambao, kwa mfano nyinyi mnafanya biashara kwenye chakula, mmeniambia na sabuni, labda katika kile kinacholipo unamshauri kabisa, labda 50% of this sisi tunairudisha kwenye biashara yetu izalishe, alafu wewe utapata profit, eh? Au kuna hii biashara au kuna bonds au kuna yani ile financial planning, eh? Kwa nini tunashindwa kwa sababu huko kwenye makampuni yenu makubwa kuna maexpert, wapo wataalamu wa fedha, wapo wewe mwanasheria mzuri, mna uwezo wa kuwatengeneza, eh? Kwamba pamoja kwamba wanapata hela, kwa mfano mmesaini mkataba wa milioni 100, lakini unamwambia kwenye hii 150 tunaizalisha. Kwa kweli it's very embarrassing kuona kwamba yani mimi nakuwa mpaka nafika hapa, mtu alikuwa na jina kubwa, jamani, mimi sitaki kuwataja majina, eh? Lakini sasa hivi hata nyumba ya kupanga pia uwezo wa kuafford hana. Kwa nini msitusaidie kwenye mlengo huu? Au mna mpango gani wa kusaidia ile consistency, ili msanii umempa mkataba leo wa milioni 100, sisi tunataka kuona ana grow, sio baada ya mkataba wako kuisha anarudi kitaa, hana mbele hana nyuma. Kwa sababu hapa tunazungumzia sanaa, we need to speak about making money. Na bahati mbaya wasanii wetu hiyo financial literacy haipo, au pia wana wajanja wengi nyuma yao ambao wanawamislead kwenye right track. Labda utuambie unless kama kuna challenges kwao katika yale ambayo, lakini mi nafikiria kwa mtazamo wangu kuna haja ya kutengeneza artist ambao ni very rich, tuwape guidelines, tuwaongoze, tuwasimamie, ili kesho ukisema Azania nimemtengeneza Nandy, nimemtengeneza fulani, nimemtengeneza fulani, anaweza kuja kutuletea shida sana baadaye, kwa sababu maanake hii regime yote itaisha. Hasa baada ya hapo tutakuwa na wasanii sasa, sijui tutakuwa na babaishaji, sielewi. Lakini nyinyi kama watu ambao mmedumu kwenye industry ya kukuza vijana, sasa mimi ukiniambia moja ya taasisi ambazo zimetengeneza vijana ni Clouds Media, eh? Mimi nakumbuka marehemu Ruge alisema hivi, kwanza unatengeneza jina, ukishatengeneza jina unatengeneza thamani, ukishatengeneza thamani unatengeneza nafasi, eh? Yani you create a name and then value and then position ndio itafuata baadaye. Sasa vijana wa sasa hivi hawana muda wa kutengeneza jina. Ndio kile ulichosema, mtu anaona tu leo katoa nyimbo, kesho thamani anafikiria itakuja hapo hapo na nafasi itakuja hapo hapo. Matokeo yake sasa tunatamani tupate kina Beyonce kwenye nchi yetu, kama ulivyosema, mtu anafungua anaangalia Kanye West, anamwona tu Kanye West tu na maisha yake tu. Watu wengi wana fake life, eh? Eh? Hata hawa ambao kidogo wamechipukia nao pia wana fake life. Kwa hiyo kiasi kikubwa tunatengeneza generation ya fake people, eh? Who fake life. Mwisho wake wanaharibikiwa. Kuna vijana wengi wameharibikiwa kwa kuona kwamba kumbe this is an easy ride, yani mimi naweza tu nikatengeneza jina, nikatengeneza thamani, nikatengeneza nafasi. Sasa nyinyi kama wadau ambao I think more than 20 years mnakuza vijana kwenye industry ya sanaa, tunafanyaje brother? Mi niko kwenye leadership huku uongozi, lakini tunateta jamani, hivi mwelekeo huu nchi tunavyoenda hawa wasanii tutafika, eh? Kwa sababu unakuta yani mtu kaibuka tu, eh? Praka chacha pa pa, yani yeye kashatoboa, eh? Hawataki kusoma, kwa sababu hata hao tunaowataja wamefanikiwa duniani wanasoma, wanakuwa trained, wanakuwa professionals na wana passion. Sasa hivi kizazi kinachokuja ni wasanii ambao they don't have passion na they don't have professionalism all at the same time. Sasa where are we taking our art? Eh, sijui, kwa sababu kama hatuna hivyo maanake hata hiyo biashara baadaye kama anavyosema nani brother Saleh, baadaye mwisho wataachana na wasanii, wataangalia kundi jingine, kwa sababu along the line naona sasa kundi ambalo linakuja kuwa influential pia ni wanamichezo, eh?
Wachezaji. Sasa huku kwenye sanaa tutaachana kwa sababu hatuoni ile passion na ile value. Sasa hebu mtusaidie brother Seba, yaani hiki ni kilio cha watu wengi kwamba kizazi kinachokuja cha wasanii kwa kweli tuna safari ndefu ya kweli, mnahitaji kutusaidia tuone kweli mtu anatoa nyimbo tunaona kweli there's passion now there is professionalism katika kile anachokifanya. Jamani, nawashukuruni sana, karibuni tena Bagamoyo.